Asante DJ, asante DJ. Pale.
Kwa sauti kubwa.
Mimi Paulo Kihiyo
Na kuvika pete hii wewe
na kuvika pete hii wewe Vivian
bila iwe alama ya nadhiri
iwe alama ya nadhiri
ya upendo wangu kwako kwa maisha yangu yote.
ya upendo wangu kwako kwa maisha yangu pia.
Shusha valisha kabisa. Asante. Shusha ingiza ndani yake maneno haya ni ya kwangu. Na pete hii ni ukumbusho siku zote na nadhiri hizi nilizofanya siku ya leo, tena iwe alama ya upendo na utii yenu ambazo mtapewa, ambazo mkisha kuzipewa. Basi tutaomba maneno haya yafuatayo. Basi tutawaombea, mnaweza kupiga magoti chini.
Huyu binti yangu Vivian nimeanza kumlea mapema akiwa mdogo, amekuwa na nidhamu ya juu sana, lakini pia ameshughulika hapo nyumbani kwa biashara ya hoteli. Na mwanzo wa kukutana na Paulo Kihiyo, Paulo alikuwa ni machinga anayefanya biashara, alifika na Magugu pia. Kuna wakati aliwahi kumpokea na kumwambia karibu mgahawani hapo kwetu, karibu hotelini, lakini pia karibu kanisani. Sijajua Paulo ilikuwa kwaje akavutiwa kwamba sasa mapokezi haya mbona ni mazuri, na huyu binti ni kama ana nidhamu ya juu sana kunialika kanisani. Na ukawa ni mwanzo nafikiri wa mahusiano kama sikosei, pamoja na kwamba hajabainisha ya kwamba ilikuwa kuwaje, lakini nadhani huo ndo mwanzo. Baada ya hapo Paulo akawa ni mwaminifu kuja kanisani akiwa anafanya biashara, anakuja Magugu, anaenda Babati, anarudi huku Muheza, Lushoto. Mwisho wa siku Paulo akaniambia, bwana mchungaji, ni kama ndani yangu ninahisi kama yule mtoto, nisamee tu, yule mtoto wako ni kama naona moyoni mwangu anafaa kuwa mke wangu. Nikamwambia uwe na amani sana Paulo. Lakini alichukua muda kama miaka 2, na mwisho wa siku akaja rasmi akasema, sasa naomba nijitambulishe vizuri, naomba sasa nianze taratibu za uchumba. Mimi nilimpenda sana Paulo kwa jinsi ambavyo nilimwona ni mwaminifu pale kanisani na hata nyumbani alikuwa na heshima ya juu, mchapa kazi. Nikamfurahia. Na nikamuuliza binti yangu, binti yangu alisita kuonyesha kwamba ninampenda kwa haraka. Na yeye huwa mara nyingi anamuuliza mama, mama niseme nini? Akaambiwa omba Mungu, taratibu zetu ni za kuomba Mungu, naomba Mungu, Mungu basi anakuambia. Mwisho wa siku moyoni mwake akawa na amani kusema kwamba Paulo ni anafaa kuwa mume wangu. Na mimi nikaridhia hilo, tukawa na taratibu sasa na maandalizi. Binti yangu Vivian, ninachoacha kwake ni kwamba Paulo anaweza akadhani kwamba anamfahamu, lakini anaweza kumfahamu juu juu, lakini hawezi kumfahamu kabisa. Ninachotaka kumwambia ni kwamba anapaswa kukaa kama miezi 6 akiwa anatafuta kujua huyu mtu ni wa namna gani. Hajawahi kuona mara zote hasira ya Paulo ni ya kiwango gani akiudhika. Hajawahi kuona uso wa Paulo akiwa amekasirika ukoje, lakini mara zote anapokutana naye anamwona Paulo ni mzuri, hana tatizo. Kwa naomba ajitahidi kutulia, aone wakati mwingine akikasirika Paulo anakuwa katika mudi gani, maana hajawahi kuonekana hilo eneo, hajawahi kuliona. Kwa hiyo atulie sana kwa muda wa miezi kama 6 akiwa anamchunguza Paulo. Lakini pia niseme kwa Paulo ambaye ni mkwe wangu kwamba hamfahamu binti yangu Vivi ni mtu wa namna gani. Mara zote anapokutana nakutana naye akiwa na haiba nzuri, hajawahi kuona kope zake akiwa na hasira zikoje. Kwa hiyo atulie kwa muda ili kwamba apime sasa akiwa ametawanywa na hasira anakuwa ni mtu wa namna gani, ndo anaweza kachukuliana naye vizuri katika maisha.